Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Wapenzi watazamaji wa Advance TV, leo nilikuwa naomba tuongelee sana kuhusu madeni. Ipo hivi, mtu anatoka kule na njaa zake anafika, "Oh baba, naomba unisaidie, nina deni, sijui naomba nikope kiasi fulani, kiasi fulani, baada ya siku fulani nitakupa." Baba watu anachukua anakupa. Naenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Vipi mbona huyu mtu tulikubaliana wiki moja, vipi mbona mpaka wiki tatu? Oh, bana unajua nini? Sijapata. Kwa hiyo subiria kidogo, nitafanyaje? Nitakuletea. Inaenda mwezi, mwezi miwili mitatu. Hivi wewe unategemea kwamba hata mimi nikipata tatizo, nikipata shida ya kwenda kukopa, unategemea kwamba nitapewa mimi? Kwa sababu moja ama nyingine hawezi kunipa kwa sababu mwanzoni ameshamkuta. Umesababisha wewe. Nikienda nasema, yule alikuja nikampa, hakunirudishia hela mpaka leo. Kwa hiyo hata kama pesa ninayo, bora nitumie mambo yangu. Bora utasikia mtu anakuambia, mimi siwezi kukopa bana mtu hela kwa sababu hela yangu nimedhulumiwa, bora nikachukue nikanywe hata pombe, nikaifanyie nini. Lakini tayari sisi ambao ni waaminifu mnatujengea mitizamo mingine tofauti na nyie ambao mnayafanya hayo kwa kuwadhulumu watu pesa zao yale ya kwamba wamewapa kwa uaminifu. Acheni kufanya hivyo, ni wasihi baba zangu, mama zangu, dada zangu, mnaofanya hivyo acheni basi. Mnatuharibia sisi, mnakela sana. Unakuta mimi hapa na shida zangu niende nikakope pesa ili niende nikanunue hata kitu cha maana cha muhimu au nipeleke mwanangu shule ili baadaye nitafute kwa udi na uvumba nifanyeje? Nimpe. Afu baadaye naenda ninakosa kwa sababu yako. Acheni hizo bana. Kama mnabishi basi niulizeni hata mimi. Niulize mimi, mimi ndo nayejua. Unaweza ukakuta kipindi umeenda kukopa hela, unaenda umetia huruma wewe, unaenda unakuwa kastaarabu, naomba msaidie hela sijui nini. Yaani unakuwa unaonyesha ile huruma. Ukishapata tu pesa umechoma uonekane. Maana yake nini sasa? Kuwa ni wastaarabu kwa mambo ambayo mnafanya basi, ili na sisi tupatiepo bana. Unakuta unapigiwa simu haupokei, yaani ya kwamba we ulienda kukopa. Maana yake nini? Huo sio ustaarabu ndugu yangu. Mbona unakuwa sio muungwana? Mfanye kitu ambacho kinaendana na maadili yale uliopewa. Kwa sababu wengine kama vile mnaforce vipi muishi vipi kutokana na ambavyo hamkuishi mwanzo, hamkuwa mwanzo, hamkufundishwa hivyo. Kuweni wastaarabu, huo sio uungwana. Hata dini haifundishi hivyo. Kuweni wastaarabu.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.